33 mstari wa 3 na uruke uende 6 mpaka wa 11. Yeremia 33 mstari ni wa 3, uruke uende wa 6 mpaka wa 11.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli, na kuwajenga kama kwanza, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia watakaosikia habari ya mema yote niwatendeayo, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakayokupatia mji huo. Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama na hamu, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama, itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani kwa Bwana. Kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana.
Amen. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Yesu popote alipokuwa akitembea alitembea akitenda mema. Haleluya.
Amen.
Yesu popote alikuwa akitembea, akienda akiponya wagonjwa, alienda akifungua wale wafungwa, alienda akiwasaidia wale watu walikuwa wamekaa kuhangaika na kuteseka na kusumbuka.
Yes. Yes.
Wale walikuwa na mapepo alikuwa akitoa yale mapepo.
Ndio.
Wale walikuwa na laana alikuwa akitoa zile laana.
Yes.
Wale walikuwa wamehangaika na kuteseka kwa muda mrefu, wakati Yesu alipowatembelea aliwatendea mema.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana mtakatifu aliye hai.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu
Maandiko inasema ni wakati ule Yeremia mtumishi wa Mungu alikuwa ametiwa katika gereza ama katika korokoro.
Yes. Yes.
Ambia wakati wa asubuhi, wakati Daudi alipokamatwa na akatupwa katika shimo la uharibifu, mahali pale kulikuwa na giza na uterezi, mahali pale palikuwa na maji na kila aina ya takataka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kulikuwa na giza kubwa mahali pale, haungetamani kukaa ndani ile shimo ya uterezi, lakini wakakamata Daudi wakamtia pale.
Yes. Ndio. Yes.
Wakati Daudi alikuwa pale, akamlilia Jehova, akamuita Bwana akiwa mmoja mbinguni.
Ndio. Yes.
Maandiko inasema wakati Daudi alipomuita Jehova, naye Jehova akasikia kilio cha Daudi.
Ndio. Yes.
Jehova akainamisha masikio yake, Jehova akainamisha macho yake, akaona mahali Daudi alikuwa amewekwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Neno likasema akanyosha mkono wa kuume, akamshika Daudi na akamuinua na akamsimamisha mahali paliodhibitika, akaanza kutembea na Daudi mtumishi wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Daudi akapokea wokovu wa Bwana, Daudi akapokea uzima wa Bwana, Daudi akapokea mema ya Bwana, maanake Jehova alimuitika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa umefika wakati Yeremia alikuwa amefungwa katika uwanda wa walinzi wawili, mahali pale alikuwa akiteseka na kusumbuka, ni kwa ajili ya kuhubiri habari njema, ni kwa ajili ya kutabiria mataifa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yule mfalme akamwonea wivu, akamkamata yule Yeremia, akamtia katika gereza, akamfunga katikati ya watu wa walinzi wawili.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mahali pale akapata kumtesa na kumhangaisha.
Yes.
Maandiko yanasema wakati ule Yeremia alikamatwa, nao yule mfalme akawa akitesa Yuda, akawa akitesa Yerusalemu, akawa akitesa watoto wa Israeli, akawa akivunja vunja maboma zao, akawa akiteketeza ngano zao, akawa mahali pale akiwa watoto wao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Israeli wakakosa amani, Yuda akakosa amani, watumishi wakakosa tumaini, wakawa mahali pale wanakufa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini namshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo.
Yes.
Malaika wa Bwana akamtembelea Yeremia akiwa mahali pale gerezani, akaambia Yeremia, niite.
Ndio. Yes.
Ndio.
Akaambia Yeremia, niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua wala usiyafaa mawazoni mwako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakati Yeremia alipoanza kumwita Jehova akiwa mahali pale gerezani, ujumbe ukamjilia Yeremia.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akamwambia Yeremia, licha ya kukufungua wewe, nitawafungua na hata wale wafungwa wa Yuda, wale walienda uhamishoni, nitaenda kuwaregesha tena, nitaenda kuwajenga tena, nitaenda kuwainua tena, na zile maboma zilizoharibiwa, zile mashamba zilizoteketezwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akamwambia Yeremia, anaenda kuziinua tena, anaenda kuzibariki tena, wanaenda kupanda ngano tena, watapanda divai tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Yeremia mahali pale alikuwa akiteseka, alikuwa mahali pale akimwomba Jehova, na wakati Yeremia alipokuwa akifunguliwa, my Father, my Redeemer, my God, naye Jehova mahali pale akakumbuka watu wa Israeli, wale wakaaji wa Yuda, wale wakaaji wa Yerusalemu, vile mahali pale walikuwa wameteseka, walikuwa mahali pale wamehangaika, walikuwa mahali pale wameonewa, walikuwa wamechukiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yule mfalme wa Babiloni mahali pale alikuwa akiua watoto wao, alikuwa akiua wake wao.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Hakukuwa na kuzana tena mahali pale, hakukuwa na kuongezeka tena, watu mahali pale wakaanza kuisha.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini wakati Yeremia alikuwa akifunguliwa, Jehova akaachilia ujumbe wa amani, akasema nitaenda kuwafungua tena, nitaenda kuwaregesha tena katika nchi yao wenyewe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa, ili wakapate kuwa na amani, ili wakapate kuwa na baraka, ili wakapate kuwa na uzima, ili wakapate kuwa na kuendelea, wakapate kuwa na kujenga tena, wakapate kuwa na kuzaana tena.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nizungumze na mtu siku ya leo amekaa maisha ya mahangaiko, maanake shetani alikuwa akimtesa, maanake wachawi walikuwa wakimtesa, waganga mahali pale wamekutesa muda mrefu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamevamia afya yako, wamevamia ndoa yako, wakavamia nyumba yako, wakavamia watoto wako, wakavamia wazazi wako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukaanza kukosa matumaini.
Yes.
Ninaambiwa nikuambia usikose matumaini, maanake siku ya leo Bwana anakuregesha tena uzima ndani ya nyumba lako, uzima kwa maisha yako, uzima kwa afya yako.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Anasema utahangaika tena, hiyo sauti ya kilio anasema itasikika tena.
Yes. Ndio. Yes.
Anaenda kwa ajili ya sauti ya furaha, wanaenda kumsifu tena, wanaenda kumuinua tena, wanaenda kumwabudu tena, maanake atakuwa ametenda, maanake atakuwa amewainua, maanake atakuwa amewaregesha, atakuwa amewapata tena kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo, katika ibada ya siku ya leo, ule shetani alikuwa ameharibu, ule shetani alikuwa amebomoa, ili usije ukaendelea kabla mwaka umalizike mahali pale.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wacha Jehova akujenge tena, wacha Jehova akuinue tena.
Ndio. Yes.
Aidha ni kazi ilikuwa imeisha, wacha Bwana kainue tena.
Ndio. Yes.
Aidha ni biashara ilikuwa imeisha, wacha Jehova kainue tena.
Ndio. Yes.
Aidha ni ndoa ilikuwa imeisha, Mungu atakuinua tena.
Ndio. Yes.
Kama ni afya iliisha, Jehova atakuregeshea afya ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza na kunawiri.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Naona vile Yeremia mahali pale alikuwa akiteseka, wale watu walikuwa wakimtesa mahali pale gerezani, vile mahali pale mwili wako unateswa na magonjwa, unateswa mahali pale na umasikini, unateswa mahali pale na wachawi, unateswa na waganga mahali pale, ili usije ukaendelea, ili usije ukanawiri, ili usije ukainuka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akamwambia Yeremia, ndani ya hiyo mji hamtakisikia kilio tena, wala maombolezo wala kifo tena, maanake nitaenda kuwaregesha tena, na hata wafungwa wake nitawaregesha tena, wale walikuwa wamefungwa na kukandamizwa na laana za kidunia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akasema ataenda kuwaokoa na ataenda kuwafungua ili akapate kuwaregesha tena, na baada ya kuwaregesha tena, Mungu akaambia Yeremia, nitaenda kuwabariki tena ili wakapate kuzaana, ili wakapate kuongezeka, ili wakapate kunawiri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema wataanza kusikia kelele za shangwe na furaha kama za bibi harusi na bwana harusi.
Yes. Ndio.
Mahali kuna bibi harusi na bwana harusi, mahali pale kuna harusi, na mahali kuna harusi kuna kuzaana.
Yes. Ndio. Yes.
Wale watu mahali pale mwanzoni walikuwa wanazaana, walikuwa mahali pale wanauliwa, lakini Jehova akasema nitawaregesha, nitaenda kuwa na kuzaana tena.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kule walisema kuko na ukiwa, ataenda kwa ajili ya baraka.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Uliokosekana wanyama, ataenda kuregesha wanyama katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Jehova akaachilia uregesho katika nyumba lako.
Yes.
Jehova akaachilia uregesho kwa watoto wako.
Ndio.
Mungu akaachilia uregesho kwa kazi lako, hata kwa hiyo biashara yako.
Yes.
Na kunenea siku ya leo, wacha Bwana akaachilia uregesho, wacha Bwana akajenge tena, wacha Jehova Akainua tena.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wacha Jehova akatende tena.
Yes.
Wacha Jehova akabariki tena.
Ndio.
Wacha Jehova akaongezeke.
Yes.
Manake ako na uwezo.
Ndio.
Manake ako na nguvu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Walizoea mahali pale kuona masikini kwako.
Yes.
Walizoea kuona kuhangaika kwako.
Ndio.
Walizoea kuona magonjwa kwako.
Yes.
Lakini wako kutoka mahali hapa jioni ya leo, hawataona magonjwa tena kwako.
Ndio. Yes.
Hawataona maskini tena.
Ndio.
Manake Jehova anaachilia utajiri.
Yes.
Manake Jehova anaachilia afya.
Ndio.
Manake Jehova anaachilia nguvu.
Yes.
Jehova anaachilia ukombozi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema wataenda kuona na wengi watafurahia, wengi watatamani mahali pale, wakaitwa kwa jina lako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Manake Jehova amekubariki, manake Jehova amekuinua na Jehova amekutetea.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Huenda mahali pale ulikuwa umekosa amani ama ulikuwa umekosa usingizi, ni kwa ajili ya nyumba lako.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anaenda kujenga tena. Ni kwa ajili ya watoto wako.
Yes. Ndio.
Mungu anaenda kuwainua tena, anaenda kuwarejesha tena.
Yes. Ndio.
Hawatakuhangaisha tena, hautasumbuka tena, hautalia tena.
Yes. Ndio. Yes.
Manake amesema waliokuwa wafungwa anaenda kuwafungua na kuwaregesha na kuombea jioni ya leo.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akafungua nyumba lako kwa vifungo za uchawi, kwa vifungo za uganga, wamefungwa majini, kwa hizo vifungo za laana, kwa vifungo za magonjwa, kwa vifungo za kuhangaika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na baada ya Jehova kufungua maisha yako na nyumba lako, akakuregeshea afya na uzima, akasema kutakuwa na amani ya milele, hakutakuwa na kuomboleza tena, na kuna ni amani katika nyumba lako.
Ndio. Amen. Amen. Yes. Ndio.
Mahali pale ulikuwa umekosa amani, wacha Jehova achilie amani ya milele.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hivi akasema ataenda kuwatenda mema, na ni mema ya milele na milele.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anaenda kuachilia mema katika nyumba lako, anaachilia mema katika ndoa yako, anaachilia mema kwa kazi lako.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo biashara Jehova anaachilia mema, hakutakuwa na hasara tena, unaenda kuwa na faida.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kama ulikuwa unatengeneza hasara, Jehova anaachilia roho ya faida, Jehova anaachilia roho ya utajiri, anaachilia roho mpya ambayo ni nguvu mpya za kutengeneza utajiri na pesa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Walikuwa wamesema ule mji ulikuwa ni ukiwa, maanake kulikuwa na makaburi, watoto mahali pale walikuwa wamekufa, wana usijana mahali pale walikuwa mateka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Watu mahali pale wangezaana, watu mahali pale wangeongezeka, ule mji mahali pale ukaonekana ukiwa ukiwa.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu akaambia Yeremia, ninapoenda kufunga katika Uingereza, nitaenda kuwarejesha watu wangu na kuwapanda tena katika nchi yao, katika mashamba yao, ili wakapate kunitumikia, ili wakapate kuniabudu, ili wakapate kuniinua, ili wakapate kutangaza matendo makubwa ya Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu anasema ukapate kumuita, licha ya kuwa mahali pale kuna mahangaiko, licha ya kuwa mahali pale kuna mateseko, licha ya kuwa mahali pale kuna kuonewa, licha ya kuwa mahali pale kuna njaa, licha ya kuwa kuna tauni, licha ya kuwa kuna magonjwa.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yeremia anaambiwa na Jehova niite, anaambiwa na Jehova niite.
Yes. Ndio.
Ukiwa katikati ya hiyo gereza, ukiwa katikati ya hiyo magonjwa, ukiwa katikati ya hiyo laana, Mungu anasema niite, nami nitakuitika, nitakuonyesha makubwa na makuu usiyoyajua ndani ya moyoni mwako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Tukaambia wakati wa asubuhi, wakati dhoruba ilikuwa kule baharini, naye Yesu akaambia Petero mahali pale, akapata kujua mahali pale Yesu alikuwepo.
Ndio. Yes. Ndio.
Petero akaanza kutembea juu ya bahari, lakini wakati alipotazama katika maji, akatazama kule nyuma, Petero akaanza kuzamazama, Petero akaanza kuhangaika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Yesu akanyosha mkono wa kuume na akamshika Petero tena, akamuinua Petero tena, na akamthibitisha tena, na Petero akaanza kutembea akiwa salama.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nataka nikuombe jioni ya leo, Mungu akushike na mkono wa kuume na akuondoe kwa hiyo dhoruba, akuondoe kwa hiyo mawimbi, akuondoe kwa hiyo gereza, akuondoe kwa hiyo shimo shetani alikuwa amekutia, na akuweke mahali panapo salama, mahali panapostahili, mahali pako na baraka zako, ili ukapate kumtazama Jehova na ukapate kutangaza matendo makubwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Daudi ameitwa na Jehova na akamthibitisha juu ya mwamba ulio salama, mahali pale angetikisika tena.
Yes.
Na baada ya kusimamisha Daudi, Mungu akasema akaimarisha hatua zake.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akaanza kutembea na Daudi, Mungu akaanza kukaa na Daudi.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Jehova anakuinua jioni ya leo, ataanza kutembea na maisha yako, ataanza kutembea na huduma lako, ataanza kutembea na nyumba lako, ataanza kutembea na ndoa yako, atatembea na watoto wako.
Ndio. Yes. Ndio.
Na wakati Jehova ataanza kutembea na watoto wako, maanake amekushika na mkono wa kuume.
Yes. Ndio. Yes.
Nilikuambia mkono wa kuume ni mkono wa baraka, mkono wa kuume ni mkono wa kubariki, mkono wa kuume ni mkono wa kuinua.
Ndio. Ndio. Yes.
Wakati Jehova anakushika na mkono wa kuume, hakuna shetani atakutoa mahali pale tena, hakuna magonjwa yatakufikia tena, utakuwa mahali pale uko salama katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu siku leo akapata kutembelea nyumba lako.
Ndio.
Aliyetembelea mahali pale Daudi, akatembelea Yeremia.
Yes. Ndio.
Nataka nikuombea kutembelea siku ya leo. Na hiyo simu alikuwa ametiwa na ibilisi, wacha kutembelea mahali pale, akaokoe maisha yako pamoja na nyumba lako na watoto wako tangu sasa na hata milele na milele.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mstari mahali pale wa 11 na 12 ukanibariki sana.
Yes.
Anzia mstari wa 10 mahali pale na 11. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Yeremia mahali pale akifunguliwa, wengine wakafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo Mungu akikufungua, hata familia yenu itafunguliwa.
Amen.
Mandugu na madada wataenda kufunguliwa. Wazazi wako wataenda kufunguliwa.
Amen.
Mashamba yenu yataenda kufunguliwa.
Amen.
Walikuwa mahali pale wakisema kuna ukame, wakisema mahali pale hamwezi kuona mavuno, lakini Jehova akikufungua siku ya leo, utaenda kuwa na baraka, utaenda kuwa na hoteli ya mavuno, utaenda kuwa na zabibu, utaenda kuwa na mahindi, utaenda kuwa na mazao katika yale mashamba, hakutakuwa na ukiwa tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Watoto wako wenye wako wanazaa wataenda kuanza kupokea mimba na watakuwa na watoto ambao ni watoto wa baraka.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Wengi walikuwa wakiavya mimba wakipata watoto, maanake walikuwa nikifanya kazi mzito, maanake walikuwa na uoga, walikuwa na wasiwasi, walikuwa mahali pale wanashambuliwa na maadui mpaka zile mimba zinamwangika, kunakosekana watoto.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nikuombea siku ya leo, Mungu akapata kuondolea roho yote ya kwa baraka zako, roho ya kwa mimba yako.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake kuna watu wamebarikiwa, lakini kuna hizo roho inayowatembelea inakuwa nalia kwa zile baraka.
Ndio. Yes.
Kama ni biashara mahali pale inaisha, kama ni kazi inaisha, kama ni pesa zinaisha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nataka tukiomba jioni ya leo, hiyo roho ikapate kuondoka.
Ndio. Yes.
Sasa ukipokea kazi ikapate kukuwa ni kazi ya baraka, ikapate kuwa ni biashara ya baraka, na ikapate kudumu tangu milele na milele.
Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mstari wa 10 na 11 unasema nini? Naenda kumalizia.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, si Reverend anaongea.
katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni
Bwana asema hivi, katika mahali pale mnasema ni ukiwa, hapana mwanadamu wala wanyama.
hapana mwanadamu wala mnyama, naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu
Naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, hazina mwanadamu wala wanyama wala mwenyeji wala mtu wa kuishi.
zilizo ukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mwenyeji wala mnyama. Itasikikana tena sauti ya furaha,
Itasikika tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na bibi harusi, sauti yao wanayosema mshukuruni Bwana Mungu wa majeshi, kwa maana Jehova ni mwema na fadhili zake ni za milele.
sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Sauti zao waletao sadaka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na sitakuwa na sauti za watu wanaoleta sadaka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, ambazo ni sadaka za shukrani, na ni wale watu walikuwa ni ukiwa, wale watu walikuwa ni ukame, wale watu mahali pale hawakuwa na faida yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake mali zao zilikuwa zimetawanywa, kazi zilikuwa zimeisha, biashara mahali pale zimekauka, boma mahali pale zimefungwa, mashamba mahali pale imekauka. Mungu anasema kutakuwa na sauti ya kelele na furaha kama ya bibi harusi na bwana harusi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nao wale wateule watakuwa wakiandamana wakiwa wanabeba sadaka za shukurani, wakisema mshukuruni Bwana, maanake Jehova ni mwema na anatenda mema kwa ajili ya watumishi wake wanaomwabudu kwa haki na kweli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Usiseme mahali pale mwaka ulikuwa ni mgumu, maanake hukuwa na kazi ama kuwa na fedha. Haleluya. Hizo siku zimebaki siku kama 17. Mungu ako na uwezo wa kutenda maajabu. Mungu ako na uwezo wa kuachilia miujiza. Mungu ako na uwezo mahali pale kufungua milango ya baraka ili akapate kuachilia baraka zako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Nikakwambia wakati Yesu Kristo alipobatizwa, Roho Mtakatifu aliposhuka juu yake, akampa mamlaka na uwezo wa kushinda ibilisi na kuanza kumiliki katika baraka zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati alipopokea mamlaka na uwezo, mbingu ikafunuka na ikaanza kunena mema katika maisha ya Yesu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Nataka tukiomba siku ya leo, Bwana akafungua mbingu zako, zikaanza kunena mema katika maisha yako, zikanena mema katika huduma yako, zikanena mema katika nyumba lako, hata wakazi na mikono lako, wacha mbingu zako kapate kuachilia mema ambao ni baraka za Bwana za kudumu na milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Usimalize mwaka na njaa mahali pale.
Amen.
Usimalize mwaka na kiangazi.
Amen.
Usimalize mwaka na madeni.
Ndio.
Wacha Bwana akuondolee madeni.
Yes.
Wacha Bwana akuondolee kiangazi.
Ndio.
Wacha Bwana akaondoe tauni.
Wacha Bwana akaondoe magonjwa.
Ndio.
Wacha Bwana akaondoe masikini.
Yes.
Wacha Bwana akaondoe fukara.
Ndio.
Akapate kuachilia utajiri.
Yes.
Akaachilie fedha.
Ndio.
Akaachilie mali.
Yes.
Na akaachilie afya.
Ndio.
Na akaachilie uzima.
Yes.
Ndani ya mwili wako.
Ndio.
Kuanzia siku ya leo hata mwisho wa dahari.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake anasema ile amani haitakatika.
Ndio.
Itakuwa ni amani ya milele na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake walikuwa wamelia ya kutosha.
Ndio.
Walikuwa mahali pale wameng'ang'ana ya kutosha.
Yes.
Walikuwa wamekosa matumaini.
Ndio.
Walikuwa na wasiwasi usiku na mchana.
Yes.
Maanake walikuwa na hofu ya kuvamiwa na maadui.
Ndio.
Lakini wakati Yeremia alipofunguliwa, ile hofu ikaondoka.
Yes. Ndio.
Na amani ikaanza kutawala mioyoni mwao.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana akaachilie amani katika nyumba lako.
Ndio.
Bwana aachilie amani kwa kazi na mikono lako.
Yes.
Bwana aachilie amani kwa hiyo biashara.
Ndio.
Bwana aachilie amani kwa biashara.
Yes.
Na kwa hiyo familia amani ikapatikane.
Ndio.
Uliokuwa na magonjwa Jehova ondoa magonjwa.
Yes.
Uliokuwa na kifo akaondoe kifo.
Ndio.
Uliokuwa na mauti akaondoe mauti.
Yes.
Akapata kuachilia uzima.
Ndio.
Akapata kuachilia uhai.
Yes.
Akaachilia kuongezeka.
Ndio.
Akaachilia kupanuka.
Yes.
Akaachilia kunawiri.
Ndio.
Akaachilia kuendelea.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Yeremia mahali pale hakukaa gerezani tena.
Ndio.
Akawa na hali ya kuachwa huru.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ili aende kule Yuda tena.
Ndio.
Nilikuambia Yuda ni kule Yesu Kristo anaenda kuzaliwa.
Yes.
Nao Yerusalemu ni kule alikuwa ametengeneza kama hekalu la Jehova.
Ndio.
Mahali watu walikuwa wanaenda kutoa dhabihu na sadaka zao.
Yes.
Ni kwa ajili ya kuabudu Mungu wa Israeli.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nyumba la maombi ilikuwa imetekwa nyara.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mahali kwa wokovu ilikuwa imeshatekwa nyara.
Ndio.
Hakungekuwa na wokovu wala kuabudu Bwana tena.
Yes.
Lakini wakati Yeremia alipofunguliwa, yale makao mahali pale akaachiliwa huru.
Ndio. Yes.
Na ibada zikarudi tena kama kawaida.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ibada zikarudi tena kama kawaida.
Ndio.
Watu wakaanza kumiminika mahali pale kama kawaida.
Yes.
Maanake Yuda ilikuwa imeachiliwa.
Ndio.
Yerusalemu ilikuwa imeachiliwa.
Ndio.
Malango mahali pale ilikuwa imefunguka.
Yes.
Watu walikuwa wameshabarikiwa mahali pale.
Ndio.
Waliporudi ndani ya nyumba la Bwana.
Yes.
Walirudi mahali pale na sadaka za shukrani.
Ndio.
Wakienda kusema Bwana ni mwema.
Yes.
Ameshawatendea katika maishani mwao.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kabla tumalize mwaka wa 2025.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa majeshi akubariki.
Amen.
Ukapate kuwa na dhahabu na fedha.
Amen.
Ukapate kuwa na utajiri.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukapate kuwa na mali mingi.
Amen.
Ukapate kuwa na mifugo.
Amen.
Ukapate kuwa na wanyama.
Amen.
Ukapate kuwa na mbuzi na kondoo na ng'ombe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kule walikuwa nasema kuna ukiwa.
Yes.
Hiyo roho ya ukiwa ukapate kuondoka.
Ndio.
Na Bwana akapate kwa ajili ya uzima.
Yes.
Ili ukapate kuwa na ng'ombe.
Ndio.
Ukapate kuwa na mbuzi.
Yes.
Ukapate kuwa na kondoo.
Ndio.
Ukapate kuwa na kuku.
Yes.
Ukapate kuendelea.
Ndio.
Tangu sasa na hata milele.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Dada mwingine siku ya Friday akaniambia kwao hata kuku na shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake wakifunga zinakufa. Haleluya.
Amen.
Kama kuku hakuna, hata mbuzi hakuna, hata kondoo hakuna, hata ng'ombe mahali pale hakuna, maybe upate paka ama mbwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini mahali pale hakuna ng'ombe, kondoo na mbuzi? Maana kuna roho ya kifo. Haleluya.
Amen.
Yesu akiingia roho ya kifo inaondoka.
Yes.
Anaachilia uzima.
Amen.
Kama kukuwa na mifugo unaanza kuwa na mifugo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama kukuwa na baraka unaanza kuwa na baraka.
Yes.
Kama kukuwa na afya, afya inapatikana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama kukuwa na amani, amani inapatikana.
Amen.
Tukiomba siku ya leo.
Yes.
Waje Yesu aingie maishani mwako.
Ndio.
Vile alivyoingia mahali pale gerezani.
Yes.
Yeremia akaachiliwa.
Ndio.
Na Yuda mahali pale akafunguliwa.
Yes.
Na wafungwa wakaregeshwa mahali pale.
Ndio.
Wakiwa na baraka tele tele.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiende kumaliza mwaka mahali pale na hasara.
Ndio.
Usimalize mwaka mahali pale na madeni.
Yes.
Wacha Bwana akuondolee madeni.
Ndio.
Na akupee utajiri kuanzia siku ya leo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wakikopa wanakopa ndio walipe tena. Haleluya.
Yes.
Inakuwa ni criss cross, eh? Ni criss? Unatoa hapa unaweka hapa. Kulikuwa na nde? Sasa unabaki negative tena. Hiyo roho ifike mwisho kuanzia sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukapokea uwezo wa kuweka mali na kuweka fedha.
Amen.
Uwezo wa pesa.
Amen.
Yaani upokea uwezo wa kuweka mali na kuweka fedha.
Amen.
Amen.
Ukapata kukopesha mataifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale walikuwa wamezoea kukopa katika anga yako, sasa unaanza kukopa wewe mwenyewe.
Amen.
Maana yake Mungu atakuwa ameshakubariki na fedha mingi na mali mingi.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nisomee mstari wa 7 nimalizie mahali pale. Mstari wa 7. Haleluya. Neno hilo likanibariki sana wakati Bwana alipokuwa akilizungumza katika anga yangu.
Nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda
Nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na Wa Yerusalemu na kuwajenga kama kwanza, na kuombea Jehova akujenge kama kwanza.
na wafungwa wa Israeli Na kuwajenga kama kwanza.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kule walibomoa Jehova akajenge tena. Kule waliangusha Jehova akainue tena.
Amen. Yes.
Kule walikuimbia Jehova akuregeshea maradufu.
Amen.
Useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Maybe mahali pale ulivamiwa na magonjwa ya kufanya kuwa masikini.
Ndio.
Maybe mahali pale madeni ilikuvamia.
Yes.
Naomba siku na Bwana kuondolea magonjwa.
Ndio.
Akapata kuondoa madeni. Na kuregeshea baraka zako.
Yes. Ndio.
Useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Haleluya. Yaani Jehova akuregeshee fedha zako, akuregeshee utajiri wako, akuregeshee mataifa wakuja katika nyumba lako, wakiwa mahali pale, wakiwa na mali za kimataifa, wakiwa na fedha za kimataifa, wakiwa na madola mahali pale, wakutafuta wabariki maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Maana kuna sauti inaenda kusikika siku ya leo.
Amen.
Aliambia Daudi asubuhi, akatia wimbo mpya ndani ya kinywa chake, ambao ni wimbo wa sifa zake.
Ndio. Yes.
Daudi mahali pale hakulia kuhangaika tena.
Ndio.
Daudi hakulia madeni tena. Daudi hakulia magonjwa tena.
Yes. Ndio.
Daudi hakulia laana tena.
Yes.
Sasa alianza kulia, Jehova ametenda.
Ndio.
Jehova ameponya. Jehova amefungua.
Ndio. Yes.
Jehova ameinua.
Ndio.
Jehova anakumbuka watu wake.
Yes.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Na Daudi mahali pale akaendelea.
Ndio.
Daudi mahali pale akanawiri.
Yes.
Daudi mahali pale akainuka.
Ndio.
Akaanza kuangaza kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Ukienda kutoka mahali hapa, Mungu akuinue ukapata kuangaza.
Ndio. Yes.
Ukaanza kumulika.
Ndio.
Ukaanza kusaidia mandugu zako.
Yes.
Ukasaidia madada zako.
Ndio.
Ukasaidia wazazi wako. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Na useme amen. Nimesema hizo siku tuna 7, 17 zimebaki.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Utasimaliza mahali pale ukiwa na fedha.
Amen.
Amen.
Utamaliza mahali pale ukiwa na utajiri.
Amen.
Yes.
Utamaliza mahali pale ukiwa na kitu katika mifuko yako.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautaenda nyumbani mahali pale ukatokea kwa shamba.
Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
You know kuna hiyo style. Maanake huna kitu. Maanake una nini?
Huna kitu.
Hauna kitu, unaogopa watu. Hata wazee wa kijiji mahali pale wanaogopa. Maanake wanataka karubu, wanataka sigara, wanataka chai pale kwa nini kwa hoteli, wanataka maandazi mahali pale. Sasa inakubidi unapitia kule nyuma ya duka, ukapitia kule kwa shamba, unang'oa mahindi yenye hakuna, kwa jambo unakaanga wapi? Unakaanga nyumbani, umetoka Nairobi. Shetani ashindwe.
Ashinde mimi.
You know, ukitokea kule kwa shamba, wewe unakaanga wapi? Na maisha unakaanga wapi kule nyumbani?
Nyumbani.
Sasa hawatakuanda. Haleluya.
Amen.
Lakini ukienda ukiwa umeshanyoa box vizuri, umeshanawa, umeshapaka rangi rangi, kakoti yako mahali pale, kanjaketi mahali pale, haleluya.
Amen.
Na maisha staili ya kutembea mahali pale, akasimu ya tatu unashika hivi, haleluya.
Amen.
Watakuhangaisha na kuambia nunua chai, nunua mandazi, nunua hii mahali pale, mahali pale. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikuombee. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo usiende kujificha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wanasema wakatokezea na sauti za kelele na shangwe na vigelegele za bwana harusi na bibi harusi.
Na vigelegele.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa ni wakati wa mchana mahali pale wakienda kwa harusi. Kwa hiyo kulikuwa na shangwe na vigelegele na ndere.
Na nderemo.
Kila mtu mahali pale alikuwa anasikia, anajua kuna harusi inaendelea, anajua kuna mtu amebarikiwa. Haleluya. Sasa ukitoka hapo usiende kujificha. Enda mahali pale ukatokezee kama bibi harusi na bwana harusi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake utakuwa umeshapambwa, utakuwa umeshabarikiwa, utakuwa uko na fedha na mali na utajiri katika mikono yako. Haleluya. Sasa usiende kujificha tena. Ambia mahali pale aste aste.
Amen.
Ukisema niko na kitu. Haleluya. Hapa uko na nini?
Niko na kitu.
Mfuko kwaje?
Imenona.
Natembelea hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kabla ya kuitisha mahali pale unaambia kaeni chini peni kila mtu chai ya maziwa. Sio strong tea ama sio kahawa. Haleluya.
Amen.
Na chenye unakulanga. Chenye unafanyanga nini?
Unakulanga.
Unakulanga. Haleluya.
Amen.
You know kuna maisha ingine nilikuwa nakaa kitambo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sasa tukienda kule kwa duka ununua vitu. Sasa ikichukuliwa unafanya hesabu, unaandika hiyo ni ya 20. Unachukua ingine unaandika 30. Isije kabisa ile pesa uko na. Yaani unajua ile pesa uko nayo ni 100, sasa unaomba manyemba. Sasa ikifika 100 nakwambia twende sasa, hiyo imeshatosha mahali pale.
Imeisha.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukiingia mahali pale unachukua hiyo kikapu. Haleluya. Hii mnafutanga aje? Eh? Mnafutanga aje? Ile ile tuone mnafutanga. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna siku nilipeleka mtoto wangu yule wa kwanza kule wakati walikuwa wameweka Nakumatt wako ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa pale Kobe. Ndio imeshatengenezwa vizuri kama kioo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa mimi niko na pesa ya mchele ya nusu peke yake kwa mfuko. Mchele pesa ya mchele ya nusu. Na si mchele ya Nakumatt, ni mchele pale kwa reli pale kwa njia. Ile ya kupima na kikombe hivi, unachotewa hivi. Na kwa jua la hivi. Haleluya.
Amen.
Sasa wakaniambia tuingie kwa hii nyumba inakaa vizuri sana, tuangalie nini iko ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tukaingia. Na wakachukua ile katroli.
Sasa huyu msichana yeye anajua hizi za watoto nimetaka nini? Mandoli. Ndoli na mayongati, soda na pereme. Yeye ni kuchukua kiwe. Sasa troli mahali pale ikajaa. Na inajaa na ni katika mfuko yangu niko na 28 shillings. Haleluya. Za msele ya kilo. Na troli imeshajaa na tuko Nakumatt na hiyo iko na kioo yote. Na CCTV inawamulika. Sasa hiyo tumeshapiga ile vumbi ya mjengo kutoka kule kwa leli chini mpaka pale kombi. Hiyo vumbi tumeipiga mpaka tumekaa vizuri na slippers. Sio kiatu. Haleluya. Na unatembea kwa ile carpet ya pale Nakumatt iko kama kioo slippery. Inakumulika vizuri mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku ya leo kuna Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Sema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.